Utaratibu wetu wa kazi sisi wenyewe tu labda tunasema tunaweza tukaamsha gari saa 9 au saa 10. Kila siku napiga 5 kwa 10. Kwa mpaka saa 4 au saa 5 tutakuwa tushafunga kazi. Kwa sasa hapo kama mtu anakaa mbali inabidi saa aweze kulala hapo hapo yadi. Au kama hakai mbali sana na sehemu ambapo anapolaza gari inabidi aende kesho awahi kuamka, amke saa 9 awahi kuamsha gari. Kwa jina naitwa Queen Paulo Swai. Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Katika familia yangu nina mzazi mmoja, lakini siishi naye. Yeye yupo mkoani tu.
Ya kukaa nyeupe mbele Mbagala.
Shule ya msingi nimesoma Mchikichini ambayo ipo mkoani Morogoro. Nimesoma kuanzia chekechea mpaka la 7. Nilitoka hapo nikaja Dar es Salaam hapa. Nikasoma shule ya private Gongo la Mboto Sekondari form 1 mpaka form 4. Sikufanikiwa kuendelea mbele. Nikaamua kuingia katika kazi ya kondakta moja kwa moja. Kazi yangu ya kondakta nimeanza mwaka 2016 mpaka sasa hivi nina mwaka wa 4. Siku yangu ya kwanza kufanya kazi ya kondakta nilikuwa nachukulia tu kawaida, ila tu changamoto za abiria labda kuwapitisha vituo ambavyo nilikuwa sielewi wapi. Kwa hiyo tu ndio hivyo napitisha, wengine wanadai nauli yao, inabidi nirudishe, unaambulia matusi, upande mwingine inabidi ufanye uvumilie. Kwa hiyo watu wengine ndio hivyo, nikaa kama nakata tamaa nisiendelee na kondakta. Ila kuna baadhi ya watu na abiria wengine wananiambia dogo, na madereva na makondakta wananiambia dogo, usikate tamaa. Kama unataka kufanya kazi ya kondakta, komaa, epuka vishawishi kwa makondakta kukutaka madereva. Ugumu ninaopata kwenye kazi ndio kama hivyo. Naishi mbali na sehemu ambayo nafanyia kazi au napolaza gari. Na mfano tukifanya kazi tukichelewa muda umeenda sana, kulala yadi ni sehemu ambayo tunapopaki gari zetu. Umeona? Kwa hiyo kama muda umeenda sana kesho unatakiwa uamke saa 9, huwezi ukaenda nyumbani. Ndio ukienda nyumbani tena unachelewa kuamsha gari. Kwa hiyo inabidi sasa ulale ndani ya gari.
Asilimia nyingi wanapochelewa kulaza magari, kusema kweli, wanalala kwenye magari humo humo, tofauti na wale wanaorudi mapema na kuondoka makwao.
Mimi naitwa Fatma Akili, ni kondakta wa daladala. Changamoto tunazozikuta ni nyingi sana, hasa kwa wanawake. Wanawake wakishakuta kondakta mwanamke, yaani wanatuchukulia wauni. Mwanamke anaweza akapanda kwenye gari, ukaambia rudi nyuma, anakupandisha na kushusha afu asogei.
Kingine cha pili, wanakuwa wabishi kwa ugumu, labda mwambie labda chenji, mama subiria chenji yako nakutafutia, mama anakuwa mgumu. Naomba hata mama 100 tu imebaki, mama subiri nitakutafutia. Yaani anakuwa wakali sana kwenye kuwarudishia chenji.
Unaweza ukamwambia nauli Kawe, kutoka Kawe mpaka Mbagala nauzi 700. Anafika hapo kwa mwalimu anakuambia mimi na 500 afu nashuka Mbagala. Saa nyingine sasa mwanamke huyo huyo ni mwanamke kama mimi. Unaweza akapanda kwenye gari ukamwambia lete nauli, anakupa nauli afu baadaye anaanza kukuongelea kashfa. Wewe sio ilibidi sasa hivi upo kwa mumeo unakata vitunguu, hii kazi lakini mimi naithamini kuliko kazi zingine zote.
Kwa jamii wanahisi kama kazi ya daladala ni wanatakiwa wafanye kazi wanaume tu, sio wanawake.
Wanachukulia kama kazi za kiume. Lakini kwa mimi naona kazi ni kazi. Hamna kazi ya kiume wala kazi ya kike.
Unakuta mwingine labda kalewa pombe zake, labda anachukua na dharau. Mwingine labda anaanza kuambia, wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke kazi yako unatakiwa uolewe ukapike, nenda kampikie mumewe huko. Asi mimi nachukulia kama poa tu kwa sababu kazi yangu naiamini na kazi yangu mimi nimeikubali.
Kwa hiyo katika changamoto zake nyingi yani zinazotokea katika jamii au katika abiria wanapopanda, wanamchukulia kama vile muuni fulani vile. Yaani jamii inaelezea kwamba wachukulie kazi wanazofanya makondakta wanawake kama kazi nyingine tu za kijamii, kwa sababu kazi anayofanya ni ya kuingiza kipato kama kazi nyingine, tofauti na kufanya mambo ya ushetani, yani ya uchangudoa nini, lakini humu anafanya kazi kwa jasho lake na anapata kipato chake cha halali.
Kitu ambacho kinachonifurahisha ni ushirikiano tu na wafanyakazi wenzangu, dereva na watu wengine mbalimbali, maana mpaka sasa hivi mwaka wa 4 kwa njia hii ya Mbagala Kawe nafahamika kule Mbagala, nikifika tu terminal nafahamika sio kwa jina langu ambalo nalotaja Queen, nafahamika kwa jina nickname KIMODO. Maisha yangu ya nyumbani ni tofauti na nikiwa kazini. Naishi vizuri tu na ndugu zangu. Nikiwa nafanya kazi ya kondakta, lazima niwe nichukue uhusika wa kondakta, niwe kauzu. Tofauti nikiwa nyumbani. Nikiwa nyumbani nakuwa kama queen wa nyumbani, sio queen kama kondakta. Nikiamka asubuhi, napiga mswaki, naoga kabisa, naanza kufanya usafi wa nyumbani, kuosha vyombo, kufua.
Sikutegemea kama atafanya kazi kama hiyo kwa mimi kama kaka, na ukizingatia pia yeye ni mtoto wa kike, na kama kawaida usafiri wetu hapa Dar es Salaam unavyojua, mtoto wa kike kidogo kwa jinsia yake ilivyo utahisi kwamba ananyanyapaliwa. Nilishtuka, lakini nikasema ngoja nimpe muda nione anachokitaka kama atafanikiwa.
Mimi mwenyewe kiukweli ilinishtua for the first time naisikia. Nilisikia nikiwa niko shule bado na mimi. Kakangu ndo aliniambia, nikamuuliza kwa nini? Si bora ningekaa na mama kwanza akasubiria tuone kwa baadaye itakuwaje. Lakini akaniambia ameamua hivyo kwa sababu ana malengo yake, kwa sababu kuna kitu amejiwekea mwenyewe, kuna nadhiri ameshaiweka kwamba lazima aifikie.
Ikitokea nimepewa nafasi ya kubadilisha labda kazi yangu, napenda tu labda nisomee tu dereva, niwe dereva tu moja kwa moja.
Mimi ndoto yangu nataka niwe dereva. Yaani ukiwa dereva popote pale unapata kazi. Mimi naweza kuwa labda na leseni yangu, nikaenda hapa nikapata kazi, hata wanafunzi wa shule nikawapeleka shule na kuwarudisha.
Na ndoto mwaka huu nijenge, ndoto zangu. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akifanya wepesi yani. Kwa kupitia kazi hii ya daladala.
Kazi yangu mimi ya kondakta nimeipenda sana kwa sababu inanisaidia kula, kulipia kodi, nikiwa naumwa naenda hospitali, inanisaidia kumsomesha mwanangu.
Alafu pia hii kazi pia mwanangu mimi namsomesha, nalipa kodi.
Queen ana malengo makubwa sana. Niliambiwa anahitaji kufungua mgahawa na anahitaji kununua bajaji kwa sababu ya kumuingizia kipato kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake.
Vitu ambavyo ninavyovimisi, vitu vya nyumbani nikiwa kazini, kupiga stori na ndugu zangu, kucheza au kuangalia TV, tamthilia.
Kwa kweli dada yangu Queen kwanza ni mtu wangu wa karibu, mcheshi, anajali. Unajua ukiwa kwenye kazi, kazi inamshape mtu. Dada yangu ni mtu wa kelele nyingi sana. Kwa zile kelele tukikaa zikitoweka kwa muda, labda kuna nyakati unakuta arudi nyumbani, tuna miss kwa kweli. Yaani na miss mpaka nasema huyu mbona haonekani?
Jamii naielezea, ukimkuta kondakta kwenye daladala hasa wa kike usimchukulie muuni. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Kama anavuka kwenye kiti anazunguka anaandika, na mimi ndo kama ninavyoingia ofisini.
Na washauri wazazi, walezi waangalie kipi mtoto anataka. Ukichukulia kazi ya ukondakta wa magari haya ni kazi kama kazi nyingine. Ukiangalia kipato kinapatikana kwa njia nyingi.
Unaona, usimlazimishe mtoto afanye kitu ambacho hataki. Mradi tu umhamasishe, usikae naye mbali sana. Wazazi na walezi wa watoto kuwapa elimu ya kujitambua watoto wao kwa mazingira ya sasa hivi na yajayo.
Ukipata nafasi itumie. Kwa mfano hii aliyoipata dadangu, kwa sababu hii kazi inamuingizia kipato na malengo yake ana uhakika atayafikia, na ndio maana mpaka sasa hivi anaendelea. Laiti angekuwa anaona imuingizii kipato ambacho anaweza kafikia malengo yake, angekuwa ameshaiacha. Kwa hiyo tusibague kazi kwa kweli.